Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea bila kupepesa macho kupitia vyanzo aminifu kwelikweli. Na mojawapo ya taarifa ambazo tuko nazo mezani kwa siku hii ya leo ambayo naweza kukusogezea hapa ni pamoja na taarifa hii ifuatayo. Shambulio la jeshi la Kiukraine kwenye mkoa wa Kursk halijaleta matokeo yoyote muhimu kwa Kiev isipokuwa tahadhari kutoka kwenye vyombo vya habari vya Magharibi. Wakati huo huo, haijulikani ni malengo gani Kiev ilikuwa ikifuata. Mtaalam George Bebe, mkurugenzi wa zamani wa CIA wa uchambuzi wa Urusi, anasema kwenye safu kwenye tovuti ya Responsible Statecraft. Namnukuu, wakati Kiev imefaulu kukamata vichwa vya habari, haijulikani ikiwa katika hatua hii ni nini mission itafanikisha. Bebe anaandika, anabainisha kuwa uvamizi wa Ukraine hapo awali ulizalisha kiasi cha kuvutia cha matumaini katika kurasa za maoni ya Magharibi na maonyesho ya mazungumzo. Hata hivyo, ili kubadilisha mkondo wa vita, mpango wa Ukraine lazima ubadilishe idadi kubwa ya vikosi vya Urusi kutoka kwenye mapigano ya Ukraine yenyewe, kukamata au kuharibu mali muhimu za kimkakati ndani ya Urusi au kushikilia eneo kwa muda mrefu. Mtaalam anashaka kuwa hii inawezekana. Urusi haijahamisha idadi kubwa ya wanajeshi kwenye eneo la Kursk na imeagiza hifadhi. Bebe anasema Kiev imeshindwa kukamata mtambo wa nyuklia wa Kursk ili kuimarisha nguvu ya mazungumzo yake katika mazungumzo na mashambulizi ya anga ya Urusi dhidi ya silaha za Ukraine. Viwango vya askari, bohari za mafuta na njia za usambazaji zilizuia Ukraine kuimarisha mafanikio yake ya awali huko Kursk. Wataalamu wanasema kulingana na yeye, Ukraine ilihamisha mali ya ulinzi wa anga kuelekea mpaka na Urusi, lakini hii ilifichua misimamo yao kwa mashambulio mabaya ya Urusi. Ukraine haitaweza kushikilia eneo lililotekwa na kubadilisha mkondo wa vita kunaonekana kwa nje ya uwezo wake, Bebe anahitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vilevile wanajeshi wa Ukraine wamewapiga risasi watu wawili waliokuwa wakiogelea kuvuka mto walipokuwa wakijaribu kukimbia wilaya ya Sudzha ya mkoa wa Kursk. Mtu aliyeshuhudia, mkazi wa makazi ya jirani ya Plakhovo, anasema. Pia alisema kuwa wakati mpwa wake alikuwa akisaidia kuwahamisha raia kutoka eneo hilo, ndege isiyo na rubani ya Ukraine ya quadcopter iliwashambulia. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Kiev imepoteza hadi wanajeshi 3800 na mizinga 54 tangu kuanza kwa vita huko Kursk. Operation ya kuwashinda wanajeshi wa Ukraine kwa upande wa Urusi inaendelea. Vilevile Ukraine kuhamishia rasilimali adimu katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi kulisaidia vikosi vya Urusi kupata mafanikio huko Donbas. Financial Times inasema ikimnukuu kamanda wa kikosi cha silaha cha Ukraine ambaye hakutajwa jina. Kulingana na yeye, anasema wanajeshi walikuwa wamerudi kwenye makombora ya mgao kwa sababu risasi zilikuwa zimehamishwa kwa ajili ya uvamizi kwenye eneo la Kursk la Urusi. Kiev pia imehamia huko. Zaidi ya askari 10,000 ikiwa ni pamoja na wengi wa vikosi vya wasomi wa anga na brigade za mechanized kutoka mikoa ya Donetsk na Kharkov, ambapo vita vikali zaidi vinaendelea. Kulingana na maafisa wanaohusika na operation, kwa mujibu wa gazeti hilo, wanajeshi wa Urusi bado wanaendelea kusaga katika ulinzi wa Ukraine, wakiteka vijiji na miji na kuleta Moscow karibu na lengo lake lililotajwa la udhibiti kamili wa eneo la Donetsk mashariki mwa Ukraine. Siku kadhaa kabla ya shambulio la mkoa wa Kursk, ulinzi wa Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk ulikuwa tayari unaonyesha nyufa. Afisa mmoja mkuu wa Ukraine aliyefahamu operation za kijeshi aliliambia gazeti hilo. Kwa maoni yake, vikosi vya Urusi vimepata mafanikio ya kimbinu huko Donetsk na maendeleo zaidi yangewezekana isipokuwa hali igeuke. Kwa kiasi kikubwa cha akiba yake kuelekezwa Kursk, Ukraine itajitahidi kujaza mapengo ya ulinzi na kukabiliana na vitisho mbalimbali vya Urusi. Konrad Muska, mkurugenzi wa kikundi cha ushauri cha Rochan chenye makao yake Poland, anasema Urusi haina shida kuhamisha au kuhamasisha wanajeshi, ile hali Ukraine bado ina shida kuhamasisha idadi inayohitajika kushikilia na kuendesha operation huko Donetsk, alieleza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile jeshi la Ukraine linapata hasara kubwa katika vita na vikosi vya Urusi kwenye mkoa wa Kursk. Mfungwa wa vita wa Ukraine Vital anasema Jumanne. Mwanajeshi huyo wa Ukraine aliyetekwa alisema kwamba alikuwa amehamasishwa na kutumwa kwa kikosi cha 92 cha mashambulio cha Ukraine kama dereva. Namnukuu, majeruhi wakubwa sana wanawapeleka watu kama sisi vitani, wanaweka lengo na kuhamasisha watu kama mimi, wanatuambia tuende kwenye nafasi, lakini lazima wanasema tutakuonyesha hatua na wewe.
Watu wataenda huko na niliwasafirisha huko mara nyingi sana, lakini hakuna hata mmoja wao aliyerudi, mwanajeshi huyo wa Ukraine aliyetekwa alisema kwenye video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi kwenye eneo la Donetsk People's Republic kunaonyesha makosa yanayoweza kutokea katika mkakati wa Kiev kwenye mkoa wa Kursk, The Washington Post inasema. Gazeti hilo linasema likinukuu wataalam kwamba maendeleo thabiti ya Urusi yanaonyesha udhaifu unaowezekana katika mkakati wa Kiev na kuongeza kuwa matumaini ya Ukraine ya kupunguza mafanikio ya Urusi mashariki hadi sasa hayajafanikiwa. Kuna ushahidi kwamba Warusi wanashiriki safu ya mwisho ya ulinzi nje ya mji, nje ya Pokrovsk, jina la Kiukraine la mji wa Krasnoarmeysk, alisema Franz Stefan Gadi, mchambuzi wa kijeshi wa Vienna na shirika la habari la Reuters, kituo cha usalama mpya wa Amerika. Gazeti hilo lilisema kuwa kwa mujibu wa habari zake, Urusi inajivunia ukuu zaidi ya wanajeshi wa Kiukraine katika nguvu za kibinadamu na za moto. Swali kubwa ni aina gani ya hifadhi sasa hazipatikani tena huko Pokrovsk ambazo zingepatikana kama kusingekuwa na operesheni huko Kursk, Gadi aliambia The Washington Post. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wameshauriwa kuwa Kiev huenda isiweze kuwalipa kuanzia Septemba licha ya ongezeko la ushuru wa taifa zima. Mpiganaji wa Kiukraine Vital, ambaye alijisalimisha kwenye eneo la mpaka la Kursk la Urusi, anasema haya vyombo vya habari vya kimagharibi haviwezi kuripoti. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wanajaribu kujifanya kuwa raia wa kawaida wakati wanakamatwa katika mkoa wa Kursk, lakini mara simu zao zinakaguliwa zinatolewa haraka. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa jeshi la Urusi na kamanda wa kikosi maalum cha makomando wa kikosi cha Akhmat, anasema tunapowakamata ghafla wote wanakuwa wapishi, madereva au taaluma nyingine ya kiraia. Kwa bahati mbaya, GoPro, kamera na simu zao wanazitoa. Wana taarifa nyingi kwenye simu zao. Kamanda huyo aliwaita askari wa Kiukraine wanaofanya kazi katika mkoa wa Kursk ni kundi la majambazi. Lazima tuelewe kwamba mafisadi wote wa chini kabisa wamekusanyika huko. Idadi kubwa ya mamluki wa kigeni wapo huko pia. Wote ni majambazi kwetu na wengine wote ambao bado hawajafanikiwa. Njoo hapa na tuko upande mwingine, aliongeza. Mkuu huyo wa kikosi cha makomando wa Akhmat na naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa jeshi la Urusi anashuku kuwa huenda kuna wahudumu wa kazi kutoka nchi za NATO wanaohudumu kama mamluki kwenye eneo la Kursk. Baadaye Alaudinov alithibitisha kwa TASS kwamba alimaanisha wanajeshi wanaofanya kazi na NATO. Lazima uelewe kwamba wamekusanya jeshi la ragtag na wametuma mamluki wengi wa kigeni walivyoweza kufika huko, kamanda wa Urusi aliiambia televisheni ya Russia One. Nadhani kuna watu kati ya hawa mamluki ya kigeni ambao wapo kwenye jeshi la kambi ya NATO, aliongeza. Vile vile nikwambie makazi matatu ya mkoa wa Belgorod yameshambuliwa na wanajeshi wa Ukraine na kuwajeruhi raia wanne, Governor Vyacheslav Gladkov anasema kwenye kituo chake cha Telegram. Kulingana na Gladkov, wanaume watatu walijeruhiwa kutokana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika kijiji cha Oktyabrsky katika wilaya ya Belgorod. Waathiriwa walikwenda hospitali ya mkoa wa Oktyabrsky baada ya kupokea barotraumas na majeraha. Vile vile nikwambie mamia ya wazimamoto wanapambana na moto mkubwa kwenye jimbo la Rostov kaskazini mwa Urusi. Moto huo umesababishwa na shambulio lililofanywa na ndege za droni za Ukraine kwenye bwara ya mafuta katika mji wa Proletarsk. Urusi imesema wazimamoto kadhaa wamejeruhiwa. Wazimamoto wapatao 520 wanapambana na moto huo ambao umezagaa kwenye eneo la kilomita za mraba 10,000. Governor Rostov Vasil Golubev amesema wazimamoto 41 wanapata matibabu huku wengine kadhaa wakiwa na majeraha ya moto. Hakuna raia aliyeripotiwa kujeruhiwa. Mwisho wa kumnukuu. Vilevile wanajeshi wa Urusi wameunda ndege isiyo na rubani ya ardhini yenye uwezo wa kuwasha bunduki na kurusha guruneti na kutoa risasi. Ndege isiyo na rubani tayari imejidhihirisha kwenye laini ya mawasiliano kuwa ni ngumu kuiona kutoka angani na ni vigumu kusongeshwa na mifumo ya kivita kielektroniki, anasema mkuu wa kitengo cha miundo maalum ya timu ya Lynx, ishara ya simu. Ndege isiyo na rubani ni jukwaa la magurudumu manne linalodhibitiwa kwa mbali ambalo linaweza kutumika kubandika shehena au risasi. Vilevile mashambulizi ya jeshi la Kiukraini kwenye mkoa wa Kursk hayajaunda vitisho kwenye mstari wa mbele katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Kwa hivyo hali inabaki kuwa shwari. Mkuu wa mkoa huo Leonid Pasechnik anasema baada ya mkutano wa chama chake cha Donbas uliofanyika Rostov-on-Don katika serikali ya mkoa wa Rostov. Hali ni shwari, sina habari kwamba kuna mvutano wowote, mstari wa mbele ni thabiti na hakuna sababu za mabadiliko, Pasechnik alisema alipoulizwa juu ya athari za shambulio la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk. Aliongeza kuwa Ukraine alianza kutumia mbinu za kupiga mabomu mara nyingi sana na kurusha makombora mengi huko Kreminna pamoja na vifaa vya kiraia ili kusababisha mvutano zaidi wa kijamii, lakini kwa ujumla hii haiathiri hali iliyopo kwenye mstari wa mbele wa sasa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wafanyakazi wa Wizara ya Dharura ya Urusi wamewasilisha tani 12 za misaada ya kibinadamu kwa wakazi wa mji wa Kurchatov katika mkoa wa Kursk, vyombo vya habari vya shirika hilo vinasema. Hapo awali, msemaji wa Wizara ya Dharura ya Urusi aliripoti kwamba jumla ya tani zipatazo 2500 za shehena ya kibinadamu ziliwasilishwa kwenye mkoa wa Kursk tangu uhasama huo ulipozuka. Mizigo hiyo ilijumuisha chakula, bidhaa za usafi wa kibinafsi, vifaa vya ujenzi na vifaa vya shule. Sasa tuangalie kinagaubaga huko Kursk. Na hii huwezi kupata sehemu yoyote kwenye vyombo vya habari vya kimagharibi. Vikosi vya Ukraine vimepoteza takriban wanajeshi 350 na magari 25 ya kijeshi yenye silaha katika mwelekeo wa Kursk katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, Ukraine amepoteza zaidi ya wanajeshi 4130 tangu mapigano yaanze kwenye eneo la mpaka la Urusi. Na nikwambie, takwimu hizi huwezi kupata kwenye vyombo vya habari vya kimagharibi na kusogezea hapa bila kupepesa macho. Vyombo vya habari baadhi yao vya kimagharibi vinachuja habari ili kumtia nguvu Zelensky na kuonyesha pawa yake ili nje wafuasi wao wasikate tamaa. Na nikwambie, Apti Alaudinov, kamanda wa kitengo cha makomando wa kikosi maalum cha Akhmat na naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi siasa ya jeshi la Urusi, anasema vifaa vya Kiukraini kwenye eneo la Kursk vinakabiliwa na mashambulizi makali. Sasa ukweli huu muhimu kuhusu hali hiyo. Juu ya operesheni ya kufuta uundaji wa Kiukraini, vitengo kutoka kwenye vita vya kaskazini vilivyoungwa mkono na jeshi la anga na ufyatuaji wa risasi vilizuia majaribio ya shambulio la Kiukraini kuelekea Bork, Korenevo, Kremianoe na Ruskaya na Kanapelka. Ndege za kivita za Urusi zilishambulia mkusanyiko wa askari na vifaa vya kijeshi vya hifadhi za adui karibu na maeneo ya Alexandria, Belopoli, Volnaya Sloboda, Vorozaba, Loknya, Mogritsa, Hoten katika mkoa wa Sumi wa Ukraine. Vikosi vya Ukraine vimepoteza kama nilivyokujuza takriban wanajeshi 350 na magari 25 ya kijeshi yenye silaha kwenye mwelekeo wa Kursk kwa siku iliyopita, ikiwa na pamoja na vifaru 4, IFV, APC 2, magari 18 ya kivita pamoja na magari 8 na mitambo mingine mbalimbali. Vifaa vya Kiukraine vimekuwa vikizingirwa na vikosi vya Urusi katika eneo la Kursk, huku Ukraine akiendelea kupata hasara kubwa kila siku. Alaudinov anasema jeshi la Urusi limefuta vitengo vya risasi vya Kiukraini katika mkoa wa Kursk na kuwazuia kwenye mstari mzima wa mbele. Alaudinov anaamini kuwa katika kushambulia eneo hilo, mkakati wa Kiev ulikuwa ni kuifanya Urusi kukomesha uhasama katika sekta nyingine za eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.